Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki wa Tanzania, rapa, mtunzi wa nyimbo na mtangazaji wa television na radio. Huyu ni Vanessa Hau Mdee. Amezaliwa jijini Arusha tarehe 7 Juni mwaka 1988. Wengi wanamjua kama Vanessa Mdee, lakini jina lingine ni Vee Money. Alifanikiwa kupata elimu ya msingi na baadaye kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iitwayo Arusha Modern High School. Alipata elimu ya juu katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki na kuchukua shahada ya sheria. Baada ya kumaliza, alianza kujishughulisha na ubunifu na sanaa. Vanessa Mdee amekuwa akifahamu tamaduni mbalimbali baada ya kuishi katika miji mbalimbali duniani kama vile New York, Paris, Nairobi na Arusha. Vanessa Mdee alifahamika kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kuwa mtangazaji wa MTV, kwani ilipotimu mwaka 2007 alipata fursa ya kushiriki katika utafutaji wa mtangazaji wa MTV na kufanikiwa kuhojiana na wasanii wengi maarufu kama vile K'naan, Kelly Rowland, French Montana, Mac Miller, Rick Ross, Ludacris, wengineo wengi. Baadaye alijiunga na Colal na Kule kuandaa Coca-Cola Chat Express. Mnamo mwaka 2008, Vanessa Mdee alifanya kazi na shirika la Stay Alive. Alitembelea uwanja wa Fisi na balozi maalum wa shirika la Stay Alive, Kelly Rowland. Pia alijiunga na kampeni ya Zinduka iitwayo Malaria No More. Kampeni hii ililenga kukomesha malaria. Licha ya kufanya kazi zote hizo, lakini pia Vanessa Mdee alikuwa mtangazaji wa Epiq Bongo Star Search na Duma Challenge ndani ya ITV Tanzania, ambapo mwishoni mwa mwaka 2012 Vanessa Mdee aliamua kujiingiza katika tasnia ya muziki na kujiunga na B Hits Music Group. Baada ya kujiunga na B Hits Music Group, Mdee alishirikiana na AY kwenye wimbo wa Money. Pia alishirikiana na Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava, kwenye wimbo wa Me and You. Mnamo mwaka 2015 na 2016 alitoa nyimbo tatu ambazo ni Nobody But Me, Never Ever na Niroge, ambazo zilipokelewa vyema. Na mnamo mwaka 2018 alisainiwa chini ya lebo na Universal Music Group. Baada ya kusainiwa katika lebo hiyo, Vanessa alifanikiwa kutoa albamu yake ya kwanza. Tarehe 15 Januari 2018 alitoa albamu aliyoipa jina ya Money Mondays. Albamu hiyo ina jumla ya nyimbo 18, huku mbili zikiwa kama nyimbo za ziada na 16 kama nyimbo rasmi. Baadhi ya nyimbo ni pamoja na Bambino amemshirikisha Lekadomo Banks, Kesh Madang, Bones na Kisela amemshirikisha Mr. P wa P Square. Kutokana na jina lake kuwa maarufu kwa kutoa nyimbo mbalimbali na wasanii tofauti tofauti alioshirikishwa nao au aliowashirikisha, Vanessa Mdee ilipotimu mnamo Julai 2019 alitambulishwa kama mmoja wa majaji wanne waanzilishi wa msimu wa kwanza wa East Africa Got Talent ambayo ilianza kuonyeshwa Agosti 2019. Vanessa Mdee ni mmoja wa wasanii ambao wamefanikiwa kupata tuzo mbalimbali ikiwemo mwaka 2013 kupata tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best New Art, Best Afropop, Best Collaboration katika nyimbo ya Me and You. Mwaka huo huo alifanikiwa tena kupata tuzo za Tanzania Music Award kama Female Artist of the Year, R&B Song of the Year, Female Performance of the Year katika nyimbo ya Closer. Mwaka 2014 alifanikiwa kupata tuzo za Tanzania People Choice Award katika kipengele cha Favorite Female Video Kwenye nyimbo ya Closer. Lakini pia mwaka huo huo alifanikiwa kupata tuzo za All Africa Music Award katika vipengele vitatu tofauti: Best African R&B Solo, Best Female Artist in East Africa na Female Artist of the Year. Lakini pia mwaka huo huo alifanikiwa kupata tuzo za MTV Africa Music Award, Tanzania People Choice Award, Tanzania Music Award katika nyimbo ya Hawajui. Mwaka 2015 alifanikiwa kupata tuzo za African Music Magazine Award katika kipengele cha Best Female Artist East Africa, tuzo za All Africa Music Award katika kipengele cha Best Africa Pop katika nyimbo ijulikanayo kama Hawajui. Mwaka 2016 alifanikiwa kupata tuzo za East Africa Entertainment Award USA katika kipengele cha Best Female Artist, tuzo za MTV Africa Music Award katika kipengele cha Best Female. Vanessa Mdee licha ya kuwa mtangazaji na mwanamuziki, lakini pia alionekana kwenye mfululizo wa tamthilia ya televisheni ya MTV Sugar Down South kama Stormy the Gram Madam. Baada ya kujihusisha katika masuala ya kimuziki tangu mwaka 2012, ilipotimu mwaka 2020, Vanessa Mdee katika hatua ambayo haikutarajiwa alitangaza kuachana na tasnia ya muziki, akitaja shinikizo la mfadhaiko kama sababu ya uamuzi wake wa kuachana na tasnia hiyo. Vanessa Mdee amekuwa na tetesi za kuwa kwenye mahusiano kadhaa ya kimapenzi, lakini uhusiano pekee aliothibitisha ni na ex wake ambaye sasa ni star wa muziki wa Tanzania Juma Jux. Wawili hao walikuwa kwenye uhusiano kwa miaka 6 kabla ya kuachana kwa mara ya kwanza mwishoni mnamo mwaka 2018, ambapo walikubaliana kwa pande zote kuwa siri kabla ya Vanessa kufichua habari hizo katika mahojiano mnamo mwaka 2019. Juma Jux baadaye alifichua katika mahojiano kwamba kutengana kwake kwa mara ya kwanza na mwimbaji huyo kulitokana na picha ya Vanessa akiwa na rapa wa Nigeria Ice Prince, huku wawili hao wakionekana kustarehe. Vanessa pia alihusishwa na uvumi wa uhusiano wa kimapenzi na nyota wa Marekani Trey Songz, ambao baadaye aliupinga katika mahojiano. Mnamo tarehe 25 Novemba 2019, Rotimi maarufu kwa tabia yake alishiriki picha yake na Vanessa wakiwa kwenye lifti usiku wa manane, na Vanessa pia alithibitisha uhusiano wao na kuchapisha picha sawa na maelezo tofauti. Vanessa Mdee alithibitisha kwamba baada ya kuonana na Rotimi kuna vitu alivyojua kuwa huyu ndiye mumewe siku mbili tu baada ya kukutana naye. Wawili hao walifichua kuwa wote walikuwa na tatuu za majina ya kila mmoja kwenye miili yao, jina lake katikati Hau kwenye kifundo cha mkono wake wa kulia, jina lake Rotimi kwenye kifua chake. Pia wana tatuu zinazolingana za nambari 1045 kwenye vifundo vyao. Mnamo Disemba 2020, Vanessa alitangaza uchumba wake na Rotimi kwa kuchapisha video ya pete yake ya almasi kwenye Instagram pamoja na nukuu ndefu. Wawili hao walikuwa wanatarajia mtoto wao wa kwanza pamoja, ilitangazwa na mfululizo wa picha za uzazi. Mnamo tarehe 29 Septemba 2021 walimkaribisha mvulana. Walikuwa wakitarajia mtoto mwingine, na Vanessa alithibitisha kupitia Instagram yake kwamba alikuwa msichana. Hivyo Vanessa Mdee na Rotimi wana watoto wawili ambao, lakini pia Vanessa Mdee ni dada mkubwa wa Min Mars ambaye ni mwimbaji maarufu wa Tanzania, mwigizaji na mtangazaji wa TV. Dada hao wawili wana uhusiano wa karibu sana. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki wa Tanzania, rapa, mtunzi wa nyimbo na mtangazaji wa television na radio Vanessa Mdee, wengi wao wakimjua kama Vee Money. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.